Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Vyanzo vya mapato katika manispaa yetu. Lakini mimi kwa akili yangu na utashi wangu nimeona pale kuna vyanzo vya mapato. Kilichofanyika ule uwanja wa Nangwanda, ule uwanja Ule ni wananchi, sio wa chama.
Uwanja wa wananchi. Umoja, uwanja wa Umoja.
Umoja ule uliitwa Umoja kwa sababu kazi zake za kujenga ule uwanja zilifanyika kwa umoja. Awe Kafu, Chadema, CCM, wote tumpeleka mawe, tumegonga tofali, uwanja umejengwa ule. Leo inakuwaje wanauhozi watu wa CCM inakuwa mali yao, mapato yanakuwa CCM? Hili halikubaliki mheshimiwa. Nenda kazungumze, warudishe kwa wananchi, mapato yaingie manispaa. Asante.
Tuliamsha dude washikaji. Tuliamsha Mtwara. Waliko huko timu. Waliko huko. Nawapongeza sana wananchi wangu kwa maswali mazuri. Unajua wakati naongea ndani ya bunge, watu wanadhani yale ninayoongea ni ya kwangu mwenyewe, sio ya wananchi wangu. Sasa kwa sababu vyombo vya usalama viko hapa na vinasikia kile kinachozungumzwa, kinachoulizwa na wananchi, na wanaona hii ndio hali halisi ya Mtwara. Wanamtwara wanauelewa sana mkubwa, wanaofahamu mkubwa, wamechoka kuonewa, tunahitaji mapato ya serikali. Na kweli niwaambie kwamba kwa miezi mitatu hii ya kipindi cha korosho kilichopita, hii miradi tunayokuja kuijenga ambayo nimesema tutajenga zahanati Mbawala chini, tutajenga zahanati ya Mitengo, tutajenga soko la Mitengo, tutajenga maeneo mengi sana. Tumekusanya wenyewe zaidi ya bilioni 2. Ndugu zangu, naomba tujipongeze Mtwara kwa kukusanya makusanyo makubwa ya ndani. Lakini hata hivyo mapato mengine ya ndani hayapatikani kama hivyo mlivyosema. Kama hiyo swali kwamba kulikuwa na uwanja wa Umoja miaka hiyo, yale maeneo yote yamechukuliwa na Chama cha Mapinduzi, lakini kabla yetu sisi hatujaingia madarakani, hawajachukua leo wala jana wala juzi. Lakini kwa sababu umeniagiza nikazungumza ndani ya bunge, nikapambane ndani ya bunge, nimelichukua hilo, naenda kupambana na majibu mtasikia. Sasa ndugu zangu, niwaambie sana, niwaombe sana, kwa sababu ya muda umefika na mengi ambayo tayari tumeshaletewa ofisini kwangu, kero mbalimbali za jimbo hili tayari imefika kwenye ofisi ya mbunge, na mimi ni mbunge pekee ambaye naendesha ofisi mpaka leo hii Tanzania, kwamba ukifika ofisini kwangu kuna katibu wangu anafanya kazi hata kama mimi mwenyewe sipo, anakusanya taarifa mbalimbali za wanamtwara, tunazifanyia kazi, ananipa taarifa. Ni mbunge pekee Tanzania. Lakini mimi pia ni mbunge pekee ninayefanya mikutano ya hadhara kila siku. Nikirudi ndani ya bunge nafanya mikutano ya hadhara. Ni mbunge pekee, hakuna mbunge yoyote kutoka hapa mpaka Mikoroshoni huko anayefanya mikutano ya hadhara kama mimi, mbunge wa Mtwara mjini. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Hakuna Tanzania mzima. Kwa hiyo naomba mjipongeze wana Mtwara kwamba mmemweka mtu anayesikiliza mambo yenu na kuchukua kero zenu na kuzifanyia kazi bila kuogopa ndani ya bunge na nje ya bunge na maeneo mengine.
Na vile vile serikali tuipongeze kwamba imeshanunua mashine mbili mpya. Mashine mbili mpya zimeshanunuliwa, zimeshafika Dar es Salaam tayari, zimeshakaguliwa. Muda wowote Mheshimiwa Mbunge, mashine hizi zitaingia hapa Mtwara. Na ninavyosema sasa hivi, muda huu ninaozungumza, tayari ujenzi unafanyika pale kituo cha umeme Mtwara usiku na mchana kwa ajili ya eneo la kufunga zile mashine mbili mpya. Usiku na mchana mafundi hawalali. Jana tulitoka pale saa 5 usiku na yule kamishna, ujenzi unaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba changamoto umeme Mtwara kwa kweli ni kubwa, lakini imeshapata ufumbuzi tayari. Muda sio mrefu wananchi wakae tayari kwa ajili ya kuunganisha umeme. Lakini Mheshimiwa Mbunge, kuna maeneo mengi sana hapa Mtwara ambayo baadhi umeme haujafika. Mimi maeneo mengi sana Mtwara tunayafahamu umeme haujafika kwa maana kwamba nguzo hazijafika. Lakini kuna miradi ya reli inaendelea. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikueleze kwamba kuna mradi wa umeme unaitwa, kuna miradi ile ambayo inaitwa densification. Miradi ya kuendeleza umeme maeneo yale ambayo hayajafika na umeme yako mjini, lakini hayana huduma ya umeme. Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba huu mradi wa densification upo na unaanza muda wowote ninavyoongea sasa hivi. Na kama huniamini mimi, basi wewe unaufuatilia haya maeneo ambayo unasema kwamba ya kwa mfano huku Mbae Mashariki na ambayo hayajafika umeme, muda wote umeme utafika huko kwa sababu mradi huu umeshaidhinishwa na utaanza kutekelezwa muda wote. Lakini Mheshimiwa Mbunge, naomba nikupe taarifa kwamba kwa sababu hapa maeneo haya nimesema nashukuru kwa kunialika, kwa maana kwamba nitoe maelekezo mbalimbali yanayohusu TANESCO. Mheshimiwa Mbunge, miradi ya REA ilitekelezwa maeneo mbalimbali hapa mkoa wa Mtwara, maeneo ya vijijini. Lakini kuna maeneo ambayo ya Mkuza ule wa gesi kama unakumbuka kwamba nayo yalipitiwa na umeme huu wa REA, si ndio? Sasa basi miradi hii ya REA ilikoma mwaka huu wa 2017 uliopita mwezi Disemba, ndio ilikuwa mwisho kulipia ile shilingi 27,000, si ndivyo? Lakini Mheshimiwa Mbunge, naomba nikupe taarifa pamoja na wananchi hao walioko hapa maeneo haya kwamba kwa yale maeneo ambayo yako maeneo haya ya Mkuza wa gesi, si ndio? Hivi vijiji vya jirani hapa, kwa mfano Mbae Mashariki na kadhalika, wale wananchi wanaweza kuendelea kulipia ile 27,000. Mheshimiwa Mbunge, naomba kupa taarifa hii ili na wewe uweze kuifahamu kwa sababu ni muhimu kuifahamu na wananchi wenyewe waijue. Lakini Mheshimiwa Mbunge, naomba niseme vile vile kwamba pamoja na kwamba miradi hii inakuja, lakini tunaomba wananchi basi waendelee kuipokea vizuri. Sasa hivi tayari mkandarasi wa umeme, mkandarasi anayeshughulikia umeme REA awamu ya 3 ameshaingia. Na alisema hili kwa sababu sisi tunaishi Mtwara mjini, lakini inawezekana tuna ndugu maeneo ya vijijini, si ndio jamani? Sasa miradi ya REA awamu ya 3 imeshaingia tayari, imeshaanza kufanyika na mkandarasi yuko site tayari, ameshafanya tayari upimaji, yani survey. Kwa hiyo kumbe tunaomba tutoe ushirikiano wa hali ya juu kwenye miradi hii ya REA awamu ya 3 ili iweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Sasa miradi hii tunajua kwamba imeshafanyika maeneo mbalimbali, upimaji umeshaanza, umeshaisha maeneo yote na tayari ujenzi umeshaanza baadhi ya vijiji. Tunaomba wananchi watoe ushirikiano wa kutosha kabisa kwa ajili ya kuweza kukamilisha miradi hii kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba mfahamu hilo vile vile. Mheshimiwa Mbunge na wananchi kwa ujumla, naomba vile nieleze kwamba miradi hii inayokuja ya TANESCO sio yenyewe peke yake, bali vile vile serikali kupitia TANESCO inafadhili miradi mbalimbali kwa wakati. Kwa hiyo kumbe miradi hata kama inaisha, basi kumbe inaendelea miradi ya TANESCO ambayo inafadhiliwa na TANESCO, serikali kupitia TANESCO.
Lakini kuna maeneo ya Mbawala chini, Mkunja Nguo na Ulongo na mtandao kule hamjapeleka wa nguzo za umeme na mtandao, kwa nini? Naomba utoe taarifa hapa kwa wananchi.
Nashukuru Mheshimiwa Mbunge kwa swali hilo zuri. Mheshimiwa Mbunge, nimekuambia kwamba huwa TANESCO unafanya kazi usiku na mchana. Nafikiri nimeshakueleza hilo. Na ninavyoongea sasa hivi, gari imetoka juzi jioni imeenda Dar es Salaam, jana saa 2 usiku nimeiona hapa inapita, imejaza nguzo, imejaza nyaya. Kwa hiyo haya maeneo niliyoyataja, ondoka sasa hivi, nenda pale ofisi ya TANESCO, utazikuta hizo nyaya zimeshaingia jana usiku saa 2 zipo.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.